Wewe unaonekana nitakupiga bure.
Unanipigia nini wewe hata una nini?
Si usimpige, usimpige.
Ah. Sasa tusibishane na wewe hapa.
Huyo Phil unashindanga ukimwambia kuja endea, unamtuma kila kitu.
Tusibishane na wewe.
Mtoto hosi hujawahi mpeleka mtoto hosi.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Chukua simu yako.
Unatakanga nini? Si Phil ndio unafanyanga afanye responsibilities zako.
Chukua hata hii simu hukununua na pesa yako.
Ah, mwache, mwache.
Kama na yeye afanye kila kitu.
Hii simu hukununua na pesa yako. Ulinunua na pesa yako hiyo simu.
Kukulana na Phil mbona inakuuma?
Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do, guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604. Alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it, guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini.
I thought maybe kuna nini.
Saseni aje mzito. Sasa nyinyi mkuje mtudunge tu ka support, hatuna mambo mengi sana.
Washachukuliwa.
Tuna ni support tu, si ni content creators. Ala ni mambo za content ndio tunaongea hapa hapa, si ile ya kukatia. Yaani hadi wewe kwanza wewe ndio ukuje basi, si ati ni vibes eh?
Nakaa.
Ah, si ni kusubscribe tu ndio naomba. Mnajua hizi sura ama hujatuona anywhere?
Nikaa familia.
Ndio mimi sikuanga mtandao
From?
Oh yeah.
sana.
Sawa.
Haya. From wapi?
Kama nimekuwa naona huko kwa nini?
Sema tu hata kama ni maandamano nijue. Labda nilichoma pahali.
Hujachoma.
Umenionea wapi? Nikifanya kazi inakaa aje?
Sura yako ndio inakaa familia.
Ama nikiimba? Nilikuwanga pia msanii, niko na mahit songs. Walai, nilikuwa msanii. Ni ile ikujipa. Ile ngoma yangu iko na views mingi sana ilifika azi ya irekodi.
Ngoja, mnaturecord?
Sikani rekodi tutaweka kamera mbeleni hivi sure.
Mimi jana Nairobi Gossip. Ah, tuambie basi.
Ni content creation lakini naomba tu subscribe. Umesikia Comrades Flavour pale? Si umeisikia? Na si ni wa home mazee mkubwa. Huwezi kuwa tunajulikana huko Nigeria na hapa Kenya mazee hamtaki hata kutujenga. So mi naomba tu kwa hati yenu tu. Juu nikiwaambia
Subscribe.
Inajiita tu hivyo Comrades.
Comrades Flavour, the only flavor in the city. The rest are spices.
Jichocha man.
Si ni flavor peke yake tu. Huu ushaiona channel hapa Africa, si Kenya. Nikisema Kenya nitakuwa very humble. Africa yenye wanapatiana mbuzi every week. Mbuzi full. Niambie tu kumuona.
Maybe chama.
Nikupatie mbuzi.
Chama ama channel.
Channel si chama. Chama ni mchango, hii ni channel.
Ngoja kama sasa tena fanya.
Ushaisikia mami kitu kama hiyo? Kwa hamwezi itwa flavor na mnapatiana pilipili.
Ah, mimi bado.
Ya hakuna haja itwe flavor.
Eh, no.
Huh?
Nyinyi mnafanyisha hizi.
Huh?
Nyinyi mnafanyisha watu hizo manini za TikTok.
Ah, hizo ni saa sijui hao watu wanafanyia. Ni hiyo tu, ni hiyo tu.
Ni ya YouTube.
Watu kuachana hiyo ni kitambo. Kitambo watu walikuwa wanachana chana juu usherati ilikuwa mingi but tulichange. Tuliona hakuna couple hata faithful hapa Kenya. Hata ukitembea na 1 million utaipata couple faithful. Sijui kwa nini usherati imezidi.
Ni wengi, yes.
Kubwa kama vile mnatembea hivi hamwezi jua mmoja wenu ama nyi wote mna cheat, si ndio?
Haiwezi.
Yeah.
Ati
Haiwezi. Nisha subscribe bado.
nilikuwa nasema hamwezi jua mmoja wenu ana cheat hapa, si ndio? Ama nyinyi wote. Unajua bibi ni wako tu ukiwa na yeye.
Kila saa.
Hivyo ndo nasema.
Ukimwacha hivi utajua unakuanga na yeye throughout, kusema tu kweli.
Azi. Mi
Na time huko unajua vitu anafanya. Na time huko unajua kitu partner wako hufanya.
yeah.
Si yako kazi.
Uko sure?
Kuwa naangalia mtu hii.
Hiyo haiwezi kuwa tisho kwa cheating. Kwanza
Sasa mtu wa 9 months anaacha anaenda wapi?
mmekaa for how long sahi?
2 years.
Mko tempting, naweza jifanya hapa niangalie simu zenu tuone kama mtatembea pamoja tena hadi uko mbele. Nyi hata naweza ekelea bet
Kabisa.
Haina shida. Mi
Kelea.
ya mbuzi. Tuna approach Friday, lazima nitoe mbuzi na mabeshte. Siko na mabeshte. Siko na mabeshte.
Mbuzi unajua mwezi kula tu wawili.
Sasa tufanye hivi, ukipata niko sawa nipatie hiyo mbuzi.
Mko sawa, you are one.
Ah, sawa sawa. Tukipata niko sawa nipatie mbuzi.
Lazima mkue kama package. Na nikipata ni kubaya
Hawezi. Sidhani, sidhani.
in case si ni bet, mi nimeshaekelea mbuzi.
Unatoka kwa.
Hata nakupatia in cash form ama mbuzi form vile unaitaka.
Utatupea cash.
Mbuzi nzuri ni 12K.
Uchukue mbuzi. Chachukua mbuzi.
Mbuzi.
Eh.
Na nyinyi nikipata makosa.
Sidhani kama kosa gani.
Ah, mbona nyinyi hamsemi kitu? Na usidelete sana kidogo.
Aya, ya. Eh, nyinyi mmetumwa.
Ah, kwani umeogopa bro? Umeogopa.
Ah, zi zi zi.
Mm.
Eh. Lakini masaa pia jo.
Ah, ushaanza kuogopa. Si umesema mbuzi, mimi nimetoa. Mami umekubali bet.
Mimi nimekubali.
Na unatupatia nini in case kuende kubaya?
Si hatukupei mbuzi.
Si lazima mbuzi.
Tutaongea basi, tutaongea basi.
Mta change mind na wajua.
Hatuwezi change.
Hata nyinyi pia mnaweza change, so tuifanye tu hivyo, tuaminiane.
Si tunawasha tu kamera kwanza tukue live tuone tuki change mind. Tuki change mind si tumeharibu kazi yetu. Cha kwanza niwasalimie ndio.
Kuja kwanza.
In case kuende kubaya.
Sasa mna post wapi?
Ni hiyo channel tu umesubscribe.
Mko sawa?
Kama uko sawa niko sawa, kama mko sawa ni sawa. Ha?
Sio unaogopa?
Akikubali amekubali.
Deal. Deal.
Kaenda kaenda.
Hmm?
Sawa.
Uko sawa mami? Si amesema 15. Eh?
Mm.
Kwani mnatesa?
10.
Eh? Ah, mimi nawatolea yangu. Hiyo ni yenu basi kwangu.
Eh, sawa sawa. 10 iko sawa.
Mtatoa tena.
Eh.
Mtatoa tena. Kuja basi, kuja basi. Hiyo sasa niko chonjo. 10 15.
Hey,
Na kwani mnatesa? Hii ni bet.
Ngoja kwanza usianze kurekodi.
Asi asha agree bet tu. Si mami ameagree. Hebu nisikie mami. Umeagree?
Eh, iko sawa.
Hiyo sawa.
Mm.
Hiyo tena nani anatoa, yeye ama wewe?
Yeye.
Shamruka hivyo kipetero. Ukuja. Kama mbaya mbaya. Lakini nashuku sana ni wewe utaaibisha mama hapa.
Mimi niko fit man. Shit. Sawa.
Unaona? Ah, kwanza acha nielewe kwanza. Acha tusimame na hapa. For how long pamoja?
2 years.
2 years.
Eh.
One kid.
Yeah.
Mtoto ni wake si wake?
Ni wake obvious.
Hebu nione picha ya mtoto. Ndio nikwambie ukweli kabla tuanze kuangalia simu, lazima nielewe hii 2 years.
Sawa.
Kama kitawaramba kabla niguze simu, nikiona nimeangalia mtoto sana, jua kitawaramba.
Sina wanafanana.
Ah, usiseme tu wanafanana, acha ni mimi niseme.
Eh.
Mbona unaficha sura? Acha tuone sura yako hapa. 20 year old say?
Vile amesema 9 months.
Vile nimesema kwani hujui?
Utamwonyesha uko right.
Ama mtoto ni wake si wako? Eh? Kama ni wake si wako.
Mtoto ni wetu sisi wote.
Oh.
Eh.
Na mbona unashangaa ni kauji? Is a good husband.
Yeah.
Daktari lazima waelewe kidogo historia yenu. Mmeachana mara ngapi kwa hizi 2 years?
Kuachana. Like ile kuachana.
Mm. Ama hii break up ya 2 days hivi.
Tukipata nini tuna solvingi tu ama tunanyamaziana kidogo.
Mm.
Tunarudi sawa.
Analalanga nje saa zingine. Business trip hivi. Acha nirudi side.
Mhm.
Mami anawork kama ni housewife
Ah, kutoka jani.
au kijana?
Anaangalia mtu hii anamshughulikia mdogo mdogo tu.
Hajailala nje. Hivi ma trip za ushago ushago hivi.
Ah, wezi. Maybe matanga tu but nilikuwa na eh.
Au ulikuwa naye? Hakuendi peke yake akuacha.
Ah, sidhani. Ah.
What do you love about her sana?
Sasa ndio unaona tu.
Siwezi ona mimi si
Na ako fiti, ako fiti, ako fiti.
na kitu naweza take ni dress code iko fine.
Ako wifely. Unajua kuna wasichana nikiona tu wamevaa vitu zingine tu tight zinafika hapa nakwambia tu bro, tafuta kwingine. Hapa ni pa baba. So far naona she's very humble. Ama unajifanya juu ya kamera.
Uh-uh.
Kwa hivyo mpole.
Yeah, ko fine, ko fine. Charming, smart. Pia mambo zingine pia ko fiti. Yeah, mambo zingine pia ko fine, bro.
Mambo zingine. Nataka mtu kujaribu. Any point mshaikuwa na issues za relationship za cheating? Ama someone attempting vitu kama hizo tu.
Cheating hapana.
Ama kuna mtu fulani, msichana fulani ashai kupatia shida na mzee.
Hakuna shida, ni ile tu marafiki, ma family friends. But unajua asi hivyo like friends.
Ana cheat now ama?
Najua si kucheat. Yeah. Hajawahi cheat.
Na huku ushaisikia shida. Ama kuna kijana ashai kupatia stress.
I mean, sidhani hakuna, maybe tu budake tu mwanzo mwanzo mwanzo, but sahii tuko sawa na mzee wake.
Alikusumbua juu ya nini? Mimba.
Ukorofi tu, ukorofi tu, ma hunting hunting kiasi, yeah, before ingiane.
Oh, but everything is good.
Yeah. Yeah, kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa, siwezi complain.
Ni dawari.
Ama yes. Onyesha. Tuko fine.
Sasa hivi si akikuwa heartbreak utalia sana.
Ah, hawezi, hawezi. Hawezi, hawezi.
Hey, mama. Huyo akikuacha utawezana ama hawezi?
Hawezi niacha.
Msee, umesema umerudia kuachana sana rada.
Nishikie simu. Acha nianze na simu yake. Nipe simu.
Sema kuachana sana so.
Hii ni mic yangu. Hii ikishika lazima mkono ikuwe juu. Hii ni tizi. Ndio nikuangalilie ujana, nikusaidie leo. Ujue mko wangapi, ujipange mapema.
Niko peke yangu.
Huwezi jua hiyo. Hiyo ni mimi, ni daktari anaweza kuambia. Unajua huwezi enda kwa daktari umwambie vile kichwa inakuuma, useme ni malaria na haja kupima. Sasa hii ndio kipimo, hii ndio ratili. Kisha keep a digit. Unatulia na simu, unampatia another chance. Any confession you want to make? Sema tu mapema juu daktari akishakupata hapa hakutakuwa na any other excuse.
Maybe tu ni kazi tu. Msee wa Uber si lazima abebe tu madem, so sidhani. Mi sidhani kama kuna makosa yote ni fine kitu kama cheating ama mi niko fit.
Any last words in case kuenda kubaya?
Hakuwezi. Niko sure.
Una any last words?
Ah, last words gani bro? Kwani wewe unapangaje hadi wewe?
Na maybe you have any last words. Na waeka tu ready in case mkiachana tu kuwa mlimwambia last words.
Ah, haiwezi.
Hatuachani.
Kuhusu muona wewe angalia, wewe angalia. Sema ati ni mimi najibu.
Mbona una insist mambo na kuachana?
I hope ni wewe unatumia hii simu peke yako.
Mimi nimekupea, sina simu nyingine bro.
Na hakuna mtu tumia hii simu. Usianze kusema oh, sijui paka nilisaidia paka na simu, paka ikatype panya.
Una. Hiyo ndio simu ya business, hiyo ndio simu ya kila kitu. Na niko na line moja peke yake by the way.
Tuanze na pregnant. Tuna wasichana wangapi wanalia they are pregnant because of your guy. No results found. Acha tutafute jenzi amekuandikia mfoni. No results found. Smash. No results found. Did you come inside? CUM. No results found. Pale bila unataka kupima aje tutumiangi hizo vitu. P2.
Mzee.
No results found. We cannot work like that. Hii simu imekaa now for how long?
Haja change simu. Imekaa. Like hiyo simu iko na I think one year hivo.
One imekuwa tu trust. Miss.
Nilikuwa na msuka suka.
Naona wife, I miss you. Nimepata miss call yako sana. Ama wife ni mwingine.
Piga, piga itaingia kwake. Wewe piga.
Ama ushapromotiwa tu wife na hajalipa hata kuku kwenu. Hai. Sema niko sure hajapeleka kuku.
Uko sure? Sawa.
Si ni kweli.
Amepeleka.
Kwenda hajapeleka. We all know that. Ndio maana msaa yako na issue.
Sawa, ni sawa.
Love. Wife, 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 wife.
Mbona unaangalia angalia juu, unaangalia nini huko?
Ngoja asome.
Unataka unangoja nipatikane ndio fanye nini?
Tuende Instagram. Ndio. Tunawasha data. Huyu Sheila ulitext hey, uko sure si inbox uliingia ndio reply umuombe namba.
Angalia date pia. Hiyo ilikuwa hiyo si sikia saa hii man.
Sasa angesema hey, ingekuwa ni yeye umemoa sasa hivi.
Hizo ndio hii ina kitu man.
2022 mlikuwa pamoja?
Hapana.
Kuna bahati sana.
Sasa unaona hadi alilenga hiyo text.
Uko na bahati sana. Ah, hii ni text ingine tena ya 2020. But kama mko hapa pamoja ni sawa.
Maybe from 2023 up.
Oh,
Yeah.
Eh, madam, unapangaje?
yeye amecheza. Kuna msichana tu.
Cheki. Ah, cheki.
Hey. Labda ni ex wake sasa, but ni ya 2022.
Zi, ona wewe umeniitania. Umeniitania, si ndio?
Acha niende kwa inbox nione kama bado mna chat na msichana.
Eh. Eh.
Tufanye investigation. Messages zake iko huko, so ni beyond hizo ni za 2022.
Mfurahi sasa. Shetani wewe.
Sijafurahi mimi.
Ah.
Yako you are only one step ahead to mbuzi.
Mtu ulishika hii, hele shika hii.
Oh, and may God bless you abundantly.
Kofiti, kofiti.
May you continue not to cheat.
Amen, amen.
And may you never get cheated on. Kama una text.
Yeah.
Unakaa God fearing, wewe ni wa church.
Yeah.
Una misingi ama unaenda church gani?
Kago.
Wewe ni Mkatoliki.
Yeah.
So you believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth.
Yeah.
Tuendelee.
Okay.
Usiniaibishe. Hata mimi nilikuwa mtoto misa huko. Kuna namba ya father. Huh? Nayo.
Sasa unafanya hiyo.
Eh, si father. Sasa mbona nikose namba yake?
Nafanya hiyo.
Mtoto akibatizwa ni yeye.
Azi, si lazima umpigie bana.
Acha nianze na father.
Huwezi unabeba aje?
Asimpigi lakini acha niangalie. Kuna namba yake.
Father.
Kwani ndio
Father ndiye ako 70. Nashika simu saa ngapi?
naangalia message ya father kwanza. Hiyo ndo naanza nayo. Kwanza kuna mtu tumie hii simu. Kama bado nangoja messages za father hapa. Na ya deacon.
Ah?
Ya mtoto misa uko nayo?
Mm.
Okay. Bwana awe nanyi. Acha niangalie.
Fiti fiti.
Naona tu you attempted to call me, sasa sijui. Mna call mkiambia nani?
Ni mambo tu za church.
Kuna messages lakini you attempted to call me. Na kwa call log.
Ni mimi anapigia ama?
Ah, father, father, father. Call zake ni mingi kidogo.
Ai. Kwani rada?
Chochote mna discuss na father ni wewe unajua? Najua mimi sijui.
Ni about mtoto kubatizwa. Si mtoto wetu ako karibu kubatizwa. Sasa
Ah, hiyo mimi sijui. Mimi sijui ndugu yangu. Sasa niingie messages sasa. Niacha na father sija kanilaani.
Ngori, rada. Father.
So kwa calls. Ah, sijasema kitu mbaya, mimi nimesema tu sijui chochote wanacho.
Ah, mjajaribu kufikiria. Ni anasema na father sasa ule mzae.
Amesema ni mtoto kubatizwa. Acha mimi nifike hapa nikaangalie honi.
Mgana batizweni kila siku ba.
Sioni honi. Tuangalie smash. Naona smash. Ushaitumia jina kama smash? Sema ukweli dadangu.
Labda kwake.
Kwake si hapa, si yeye hata kidogo.
Ah.
Ukweli ukweli.
Ah.
Kwa father.
Hebu
Right.
Sijasema kwa fahamu.
acha nione hata mimi. Si ati sio namwekelea.
Nimesema nimeona the word smash. Smash, smash. Si ni smash juu smash, smash.
Rada.
Umetumia smash kwa nani? Amekutumianga hizo message smash mara mbili kwa statement,
Azi, maybe akiniambia tu.
kwa mdomo, si kwa text.
Yeah. Aje niambia kwa text.
Umeambia nani smash? Ama ni udaku bro kuja men's conference hapa tu tuchape tu hizi.
Ha?
Tungoje hapo, tuangalie tu labda tunakuwa accused.
Rada je.
Eh, ndio hii hapa. Usoma na wewe nikifungua sijui feel. Myself feel mara mbili. Don't tell my husband anything that happened between us today. Najua unaweza ropokwa. As much as we smashed today, I still love him and I hebu tuifungue full sasa view all. I still love him and I gave it to you juu umeshinda kuniomba the entire year.
Yeah,
Deep down I also love you sana, only that nature can't allow us. The only thing I'm guilty of is smashing with you in the hospital. Hey,
Hospital aje sasa.
so turudi juju, promise me something please. Bibi yako alimwambia ndio akasema hivyo thanks. Jamaa akasema I can't do anything like that, trust me. Kuna vitu za kusema na vitu za kunyamazia. I just hope hakuna CCTV hapo. Bibi yako anasema niliconfirm haziko kwa toilet. Those are the main things I'm always keen on. Kwani keen on ma CCTV kwani anasmashiki mara ngapi? Jamaa akasema the better tuende calls. Physical. Ati ni long tower I need it urgently, bibi yake alimwambia. Fajon calls calls wanakoliana calls calls.
Kwa sure.
Feel, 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 feel. I don't know who this Phil is.
Msee Phil mara mbili. Phil namjua. Zi.
Ulize tu. Mimi sijui ni 10K utanitumia maana.
Zi. Unataka 10K mkuja hapa.
'Cause sasa mi bet tu. Si utume sasa 10K juu ushachoma bet.
Shika we shika, simu ni yako.
Do they look familiar to you? Hujui messages ka hizo? Hujaiziona?
Unibeba aje? Uniona aje?
Mi sijaiona hizi messages.
Simu ni ya nani?
Wewe ndio umeona.
Ah ah. Simu ni ya nani?
Yeah.
Unajua Phil bro?
Mm.
Umetype hizi message.
Sawa.
Hizi message nimesoma na msee nikiwa hapa. Phil.
Na si nyinyi ndo mmeenda hivi na simu.
Phil.
Sasa ni si tumeweka messages.
Sasa mi sijui.
Si nimeandika smash hapo, kona smash ndugu yangu.
Huu ni Phil ama ni nani? Shika hii simu wewe bana. Ni nini wewe? Hebu niangalie. Ni nini hauna? Nini sijakufanyia? Cheki. Sasa nikupe story. Hiyo 16th unaona hapo, mtu amekuwa msick, nimepata simu ya mama. Ananiambia tu ni mgonjwa, anataka do urgently apeleke mtu hiyo si. Wewe angalia hapa, ni wewe naongelesha. Nakaa danganya na pia nadanganya, sawa? Nikapigia Phil. Phil pia anafanya Uber kama mimi. Azi mbona amsave kutoka father. Phil pia anafanya Uber kama mimi. Nikamwambia Phil, mama ni msick, mjenge do, alafu hiyo transi ndakusotia ngata. Alikujia ama kukujia?
Alikuja.
Ongea.
Sina kwambia alikuja.
Ah.
Pesa ulipewa ama hukupewa?
Tulienda usi tukalipa.
Na pesa yake, si ndio? Hiyo pesa nililipa by the way. Mbona uko hivyo wewe? Unajua jamaa kuna roho gani hadi? Bro. Huyu jamaa ananidai pesa ngapi? 2K. Jamaa ameweka interest ya 3K. Nimelipa do ngapi? 5K. Na roho mbaya aje? Kumbe interest pia ameweka na demu wangu. Ni uongo. Ongea, ongea, ongea. Maana kutumia viboko hapa hivi ndio uongee.
Sasa mi nakwambia sijui. Like, nataka niseme nini?
Jamaa anaweka interest hadi kwa demu wangu aje. Aje. Kwani uko cheap aje? Kwa choo. Kwa choo. Unajua vile nakuwa nimekubeba wewe, surely, surely. Huwezi kuliwa kwa choo. Mjadi sasa nakuona aje? Wewe nikaa hiyo choo. Na ukae kujua hivyo.
Ulitupata ukaona tulikulania kwa choo.
Send message. Send simu yako. Acha kujifanya fanya hapa hivi nikaa fungua. Hakuna mahali tunaweza enda na wewe kama kuna hizi matabia saa hizi surely. Ai. Ai. Na bado unaomba favor. Siwezi kutumia pesa mimi. Na unamwambia urgently, surely. Ah, we hapana. Kwani umeingiwa na nini surely? Nini sifanyi? Nilo hii thao ulikuwa unaomba ilikuwa ya nini urgently?
Cha mtoi bado. Huko unashika calls, mtoi alikuwa anataka vitu zingine hapo.
Nilikataa. Ulinipigia nikakataa kushika.
Huko unashika, I think ulikuwa busy.
Sema tu kweli, tunaweza angalia call logs hapa, acha kujifanya hapa malaika. Unakaanga aje surely? Ai. Sasa huwa mnaongea nini naye? Sawa, sawa, sawa. Mnaongea nini na Phil?
Si Phil ni kutubeba tu.
Acha kuniongelesha vile unataka hadi wewe. Niambie ukweli, ni nini unaongea na Phil?
Anapelekanga mtoto hosi tunaenda. Na nikienda mahali
Ni mimi sawa, ni mimi nafaa kumpigia ama ni wewe unafaa kumpigia?
sasa nafaa nikwambie kwanza, nikwambie pigia Phil na instead ya nimpigie direct.
Fanya hivi, wewe nikao nijue wewe. Kutoka hapa sio nimalize enda na wewe surely. Bro, kani unaweza fanya nini?
Ni noma, ni noma.
Sawa. Umesikia tu, hata si mimi peke yangu nimesema. Ufanya hivi, wewe jitoe. Niende kwa Phil mwenye unataka. Si hapa naona hadi unampenda surely. Unapenda mtu mwingine aje na kuna mtoi surely. Tuko na vitu mingi sana tujafanya. Ni nini hiyo ulikuwa unatafuta kwake? Na kuongelesha, mjua fanya hivi. Wewe unaonekana nitakupiga bure.
Unanipigia nini wewe hata una
Ah.
Usimpige, usimpige.
Huyo Phil unashindanga ukimwambia kuja endea, unamtuma kila kitu.
Sibishane na wewe hapa. Sibishane na wewe.
Mtoto hosi hujawahi mpeleka mtoto hosi.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Chukua simu yako.
Unatakanga nini? Si Phil ndio unafanyanga afanye responsibilities zako.
Chukua hata hii simu huku nunua na pesa yako.
Ah, mwache, mwache.
Fanya na yeye afanye kila kitu.
Hii simu huku nunua na pesa yako. Ulinunua na pesa yako hiyo simu.
Kukulana na Phil mbona inakuuma? Kama responsibilities zingine ufanyi.
Wewe ni bibi yangu, kwani uelewi?
Bibi gani?
Usimpige.
Wewe hii simu.
Usimpige.
Leta hii simu. Leta hii simu. So uende kwenyu wewe.
Utafute pesa kama wanaume wenzako, ununue gari, si kila kitu Phil, Phil, Phil endea.
Utafute vitu zako utoke kwangu. Tuone mahali utakuja kukana. Leo tabia umeanza hiyo, tabia umeanza kulala na ume.
Si utafute kitu moja basi, utafute pesa ama utafute
Sikuwa nataka malaya, mimi sikuwa nataka malaya. Nilikuwa nataka msichana wewe.
Ngubu usimpige.
na si uende hao wasichana wengine.
Msichana mgani?
Mbona ukakuja
Umeona simu yangu nani anacheat hapa? Ndio, umeona nani anacheat kwa hii simu yangu?
Ngubu, achana na yeye, hakuna haja atakukasirisha bure. Achana naye.
Unampiga huyu.
na si unipige?
Achana naye.
Usiniongeleshe
Utamuua.
usiniongeleshe hivyo unataka.
Enda tu, enda tu.
Mama, usikuwe kichwa ngumu.
Umalaya umeanza. Ndio unaenda kufika.
Umalaya gani? Phil ndio umalaya. Tafuta pesa ndio utafute msichana sasa muanze maisha na yeye. Si kila kitu Phil.
Ndio unaenda kufikisha wewe.
Utategemea Phil hadi lini? Jitegemee wewe mwenyewe. Wanaume wenzako wako busy kutafuta pesa, wajitegemee, unategemea rafiki yako.
Anabaki na nataka baki na huyo achia.
Wewe ni rafiki yako ako na akili kuliko.
Lakini mbona kwani unamchukia hivi? Hmm?
Sio hivyo, pia yeye kila kitu ni kutumana. Anaonanga Phil kama nani?
Na unampenda? Hmm?
Nilikuwa na yeye juu ya mtoto.
Sasa mimi siongei basi. Wewe ongea tu ya mtoto. Ongea hiyo kitu tu.